Bwana, mbwembwe nyingi hatimaye patupu.
Kweli tumekubali.
Eh?
Tumekubali.
Timu haipo.
Kwanza ni makosa makubwa sana, tunaamini kwenye taaluma, lakini wakati mwingine lazima tukubali kwamba mwenye taaluma kuna wakati anakosea. Mechi ya leo tumejifunga wenyewe. Moja kati ya mechi ambayo ilikuwa ni nyepesi mno ilikuwa ni mechi hii. Unacheza kwenye uwanja wako nyumbani. Siku zote naamini kwa kocha yote unapocheza uwanja wako nyumbani, jambo la kwanza una focus kwenda kupata ushindi. Unawezaje kwenda kuanza mechi kama ile bila mshambuliaji? Unakwenda kuweka viungo wakabaji watatu. Unakwenda kumwanzisha mshambuliaji wakati Tibazonki za mtu mfupi mbele ya watu warefu kama wale. Unategemea nini?
Kwa shida ni mwalimu.
Mwalimu kazingua. Nakwambia ukweli brother.
Lakini si mna imani naye?
Sisi sio kwamba hatuna imani na mwalimu. Ila wakati mwingine matokeo yanatufanya tushindwe kuwa na imani naye. Sababu kama unajua kabisa kwenye mechi hii ya leo unataka matokeo, unawezaje kwenda kuanzisha kikosi vile? Unacheza mechi kama ile mzee, huna wachezaji ambao unaweza kukaa na mipira. Unacheza kama unataka kucheza kama Barcelona. Maana kaenda kucheza mfumo wa Barcelona ambao hauna striker. Sasa unaenda kucheza mchezo kama ule.
Wewe ulitaka anze nani kule mbele?
Mechi kama ile brother, huwezi kuacha kumwanzisha striker yoyote ambao unaye pale, una Jobe. Hata kama angemwanzisha Babu Fred ingekuwa vizuri. Lakini unafunga ungefanyaje? Angemwanzisha Jobe pale kidogo, mambo yangeenda vizuri. Mtu kama Miquissone, mechi kwa nataka mtu ambaye ana uwezo kutembea na mpira. Umeangalia ndani ya dakika 80 kabla Miquissone kuingia, hakuna mtu ambaye alikuwa na uwezo wa kuichukua ile mechi kusema labda mpira bwana dribble atapata dribbling 2 3. Hakuna. Wategemea nini? Utapataje matokeo kwa watu kama ile?
Angefunga hata Chama.
Brother, mpira kufunga ni prosesi. Huwezi goli haliji bila kujiandaa. Leo hatukujiandaa kuja kushinda. Mfumo wa kocha umetuonyesha leo kajiandaa kuja kuzuia. Ndio kile kilichotokea leo.
Vipi mmewaumiza? Maana mlikuwa full house hapa.
Hatumeumia sana, sio kidogo.
Ah bwana.
Brother, mimi nafikiria kutoka hapa kwenda Msoga, mzee Msoga mbali. Na mimi najiuliza hapa kesho mimi Ridhiwani Kikwete nitamwambiaje? Nishamtambia sana kwamba sisi leo tunashinda, nitamwambiaje mimi? Nafanyaje mimi unafikiria?
Matumaini yapo au ndo yamefifia?
Brother, ukweli utabaki kwa ukweli, hakuna matumaini. Huwezi kwenda kucheza mbele ya timu bora barani Afrika namba 1 kwao kamtoe. Jana kocha wao alisema nataka nimalize mechi nyumbani. Kaimaliza, hajaimaliza. Sikaimaliza.
Ushindi goli moja amemaliza mechi.
Kaimaliza mechi. Mwarabu kashaimaliza ile mechi. Si tukae tutafuta tuangalie kwenye maneno Ahmed Ally anakuja kutuambia nini? Basi
Lakini Ahmed anasema nyinyi mnajua kucheza nao hao, mnajua kuminyana nao hao.
Ahmed yeye anazungumza maneno, tukija kwenye pichi, brother, mpira uko wazi. Kila mtu anauona. Mpira hauchezwi chumbani, sio kama muziki. Mpira unapocheza nje kila mtu anauona. Simba yetu ndio hilo uliona ile. Ile ndio Simba. Ndio ile Simba yani. Asitokee mtu mwingine akaja kutuambia sisi tutaenda kupindua matokeo huko. Brother, kama umeshindwa kupata matokeo mbele ya mashabiki 58,000, utawezaje kuja kupata matokeo mbele?
Lakini Simba ni dude likubwa hivi.
Dude alikuwa mzee kwa zamani enzi za Manara.
Eh?
Dude ndio la Manara ndio ilikuwa dude.
Eh bwana, vipi una haraka au matokeo magumu?
Inatosha bwana, maumivu makali sana.
Eh? Wanatia maneno kidogo bwana, pole. Eh?
Inauma, inauma, inauma.
Eh bwana, pole.
Mzee mpira unauma.
Pole sana bwana. Pole sana. Kwa hiyo sasa mtaani unaenda kuwaambiaje mtaani?
Sasa utaongea nini sasa?
Eh?
Wewe unafikiri unaongea nini wewe?
Mtaani.
Utaambia nini?
Kwa hiyo umetamba sana mtaani.
Sio kidogo.
Eh?
Mzee mimi naenda kuongea nini sasa?
Sasa kilikuaminisha nini sasa wakati unasema Simba ilikuwa zamani?
Ahmed Ally sikatuambia.
Eh?
Ahmed Ally mjomba Mramba ametuambia tuna timu nzuri.
Eh. Eh, vipi atakapowaambia tena mnaenda kuharibu kule Misri?
Tufanyeje sasa? Mzee hakuna hawezi kuongea. Mimi naamini yule hawezi kuongea.
Eh? Ataongea tu.
Hawezi kuongea, utaongea nini?
Eh, atawaambia bwana tunaenda kupindua meza.
Hawezi kuja kutuongopea. Yaani tukubali timu yetu ni dhaifu, tujiandae msimu ujao tunaweza tukawa na timu nzuri basi.
Eh? Kwani unasema nawaongopea?
Sasa unaonaje?
Eh?
Alipotuambia ndicho tulichokiona leo sawa?
Kwa hiyo wanaongopea.
Jibu ndio hilo.